Kinaendelea kwenye maisha yako ya muziki hivi sasa?
Well, thank you so much, Jambo FM, Shinyanga. Well, mambo yanaendelea ni mengi sana kuhusu career yangu ya muziki. First of all, nina habari nzuri kwa wanashinyanga kwamba asanteni sana kwa kunipigia kura kwenye Shining Stars Africa Awards. Nilikuwa nominated huko tuzo za South Africa ambazo zinahusiana na nchi mbalimbali za Afrika, wasanii ambao wanafanya vizuri na pamoja na industry mbalimbali kama za fashion, media and all that. So nimekuwa nominated na nikashinda, so kwa ajili ya kura zenu. Lakini pia na habari njema pia kwamba nimekuwa nominated tena kwenye awards zingine huko Zambia za Zikomo Awards. So kama best newcomer artist of the year. So ningependa kuomba kura zenu, nipigie kura pale. Ukija kwenye Instagram page yangu, kwenye bio pale nimekuwekea link. So unaweza kuvote pale kwa kuandika majina yako and yeah, so thank you.
Marleen, tuambie ulikutana vipi na, of course unajua kwamba ushakutana na CONBOI kwa sababu kuna picha kadhaa umeshapiga ukiwa naye studio mkifanya kazi na mambo kama hayo. Ulikutana vipi na CONBOI?
CONBOI ni rafiki yangu wa siku nyingi, na pia ni msanii ambaye ni mmoja wapo kuachana na Motra the Future. Ni msanii ambao ni wa kwanza ambao nilifanya nao kazi baada ya mimi kurudi Tanzania. Yeah, nilikutana nao na kufanya nao kazi na ndo kama hivyo Heavy unaona, na kuna kazi zingine nyingi tu zinakuja. Yeah, and yeah, so we've been friends for so long. That's why it was even easier for me to make music with them.
Marleen, umekuwa ukitumia sana msemo wa time is money. Of course si msemo mgeni na ni msemo ambao umekuwa ukitumika kwa watu wengi sana. Kama kijana, of course sisi tunahudumia vijana hapa. Huu msemo hasa unamaanisha nini na kijana ubebeje kwa ajili ya kusongesha zaidi maisha yake?
Yeah, mimi kama Marleen X Plasters, kama kijana mdogo, I believe kama time ni kitu cha thamani sana. That's why people say time is money. So muda haukusubiri, you have to keep up with it. Keep up with your dreams. Yani kimbizana, usingojee muda, yani ukukimbize wewe, kimbiza muda. Yeah, because time is money.
Okay, we got you. Na kabla tujaenda mbali sana, kuna artist umekuwa ukimposti sana. Hebu tuambie, at the same time ni msanii yupi wa Bongo namkubali zaidi, sio poa? Tell us.
Kwa msanii wa new generation hip hop, namkubali kabisa CONBOI. Yeah, he's a mastermind.
Okay.
CONBOI, Canabino.
Ah, alafu waivoga wana bahati type ya kina CONBOI Karabino, zile appearance, lile yaya na lile chapa.
Sana. Noma kabisa. Noma. Noma. Noma, noma.
Oh my God. Chana na Bizo Fresh. Bizo, nauliza maswali ya info mwenzako saa hizi. Like seriously. Anyways, let's talk about X-Plastaz. Kwa sababu tunajua kabisa ni jina ambalo unalitumia kulinda legacy ya kaka yako marehemu Father Nelly. Pengine labda utuambie kipi hasa una miss kwa Father Nelly?
Well, to be honest, I really miss a lot from my brother, from my late brother Fazanelli.
Tell us.
Alikuwa ni mtu mcheshi sana na mkarimu. Alikuwa anatuangalia sana kama familia. So unaweza uka imagine ni kiasi gani tulipata pigo kumpoteza mpendwa wetu Fazanelli. So we miss a lot from him actually. Wote tunajua ukimpoteza mtu wa muhimu, mtu wa familia inavyokuwa, so it's painful and we miss a lot, a lot. Hata nikianza kuviongelea hapa haviwezi kuisha.